Hapa tupo kwenye daraja la Kigogo, kwenye kata hii ya Kigogo, daraja ambalo linaunganisha wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala. Maana ukitoka Kigogo unaingia Ilala Boma. Na kwenye barabara hii hivi sasa tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa daraja lenye upana wa mita 30 ambalo linajengwa kwa usimamizi wa wenzetu wa TANROADS na inajengwa na mkandarasi inaitwa Kings, na kazi hii imeshaanza na ujenzi huu utafanyika katika kipindi cha miezi 8. Kwa hiyo mpaka mwisho wa mwaka huu kazi hii itakuwa inaendelea, na tunashukuru sasa hivi mkandarasi anaendelea vizuri na kazi ya ujenzi wa daraja hili, na sisi tunaendelea kulisimamia kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati na kwa ubora kama ambavyo imepangwa na wenzetu wa TANROADS, na hasa ukizingatia shilingi bilioni 17 ambazo zimewekezwa kwenye mradi huu. Na mradi huu utakapokamilika, hapa mabasi ya mwendokasi yatapita, kwa sababu barabara ya mwendokasi imetoka pale maeneo ya Magomeni imekuja mpaka hapa Kigogo, na baadaye kule maeneo ya Ilala imekuja mpaka hapa maeneo ya Msimbazi Center, na hivyo kipande hicho kilichobaki sasa kitaenda kuunganishwa kwa kupitia daraja hili la hapa Kigogo. Huu ni mradi mzuri na kwamba utakapokamilika adha ya usafiri itakuwa imeisha kabisa kwa eneo hili la Kigogo, kwa sababu mabasi ya mwendokasi na daraja hili litatanuliwa kuweza kubeba magari kwa pande zote mbili. Lakini tumeona hivi karibuni wakati kazi hizi za ujenzi wa daraja zimeanza, eneo la Kigogo limekutwa na changamoto kubwa ya jamu. Kumekuwa na msongamano mkubwa wa mabasi na magari hasa yanayotoka Mburahati na yanayotoka maeneo ya Magomeni, yametengeneza jamu kubwa hapa. Tumekaa na wenzetu wa jeshi la polisi pamoja na TANROADS pamoja na mkandarasi anayejenga hapa kampuni ya Kings, tumekubaliana wafanye mapitio kidogo hapa ili mabasi hayo na magari yaweze kupita kwenye barabara hii. Kwa hiyo eneo hili hapa kwenye daraja hili kutoka Ilala kuja Kigogo, ambapo sasa mabasi yanapita, magari yanapita moja tu linalokuja mwelekeo huu badala ya magari mawili yanayokuja na ya kutoka. Baada ya siku 5 kazi hii watakuwa wameikamilisha. Kwa hiyo adha ya msongamano ndani ya kipindi cha siku 5 hivi itakuwa imekamilika na magari haya yote sasa yataweza kupita kwenye barabara hii. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumsisitiza sana mkandarasi ahakikishe kwamba kweli kazi hii anaikamilisha ndani ya siku 5. Lakini pia niwaombe nitoe wito kwa watumiaji wa barabara hizi wafuate maelekezo yanayotolewa na wenzetu wa jeshi la polisi, hasa kipande hiki tumeweka askari pale wa barabarani. Kwa hiyo wazingatie taratibu hizi, na wakifanya ubishi, maana yake jamu itaendelea kuwa kubwa. Tumejipanga vizuri kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha msongamano huu unapungua, na katika kipindi cha siku 5 maana yake jamu hii yote itakuwa imeisha, kwa sababu magari sasa hasa ya abiria kwa maana ya daladala na kosta kwa ujumla wake pamoja na magari ya watu binafsi yote yatakuwa yanapita na kutoka kwenda Ilala kupitia barabara hii hapa. Kwa hiyo tutasimamia hili na tuombe wananchi waendelee kuzingatia hili na wawe na subira kidogo, ndani ya siku 4 hizi 5, wakati huo marekebisho hapa yatakuwa yamefanyika. Asante sana.